Nashhadu an la ilaha illa Allah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wa umma na si mwingineo isipokuwa ni Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Hatuna budi ndugu zanguni wa Kiislamu kurejesha shukurani kwa Allah kutujalia mpaka nyakati hizi, dakika hizi na sekunde hizi, ikaonekana tunatumia rasilimali ya afya na uhai hasa. Hilo ni swala zima la kurejesha shukurani kwa Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, ama kwa kweli tupo katika hadhara tukufu, miongoni mwa zile hadhara ambazo Subhanahu wa Ta'ala na kupitia nabii wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam wanarizika hasa kupitia harakati kama hizi. Watukufu wa Islam, mwanzoni mwa mhadhara huu au itikafu hii tulizipata fadhaila zinazohusiana na al-itikafu, tukayaona yale ambayo yanafawa ndani ya al-itikafu na yale ambayo hayafawi na yale ambayo yatapelekea kubatilisha hii itikafu yetu. Pamoja na hivyo, mzungumzaji wa pili akaja akatiririka na mada inayohusiana na maadili. Lakini pamoja na hivyo, mzungumzaji wa tatu akatiririka kuhusiana na mada ambayo inahusiana na magonjwa ya nyoo zetu. Na naam, tumeona namna hali ilivyo. Watukufu wa Islam, ama itikafu hatutoweza kuikaa kwa umakini tukapata malipo yale ambayo tunayatarajia. Ama yale maadili hatutokwenda nayo sambamba maadili kama vile inavyotakiwa. Hata yale magonjwa ya nyoo zetu hatutoweza kuyatibu vile inavyotakiwa pasipo na mtazamo wa elimu. Sasa hapa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala ndipo ambapo tutakapoondokea katika mada yetu. Na kwa nini nipende au nafsi yangu insute kulizungumzia hili jambo la kielimu? Ni kwa maana kubwa na kwa mitazamo iliyo mikubwa sana. Watukufu wa Kiislamu, ama yote haya ambayo tunakwenda nayo hapa sambamba, pasipo na elimu hayawezi yakafanikiwa, wala hatuwezi tukafanikiwa. Sasa acha tutiririke na mada yetu ambayo inahusiana na elimu. Nini elimu na ipi fadhila ya elimu, na wanawavyuoni wana daraja gani katika Uislamu? Tuanze na maneno matakatifu. Subhanahu wa ta'ala anatuelekeza, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau inna Allaha azizun ghafur. Tugande katika nukta ya maneno ambayo yanapatikana ndani aya hii. Subhana anasema innama, kwa hakika si vinginevyo, yakhsha Allah, wanaomchelea Allah kikweli kweli hasa kwenye huu ulimwengu, min ibadihi, katika waja wake, Alulamau ni wana wa vyuoni, hawa ndio ambao wanamcha Allah haki ya kumcha Allah, wanamnyenyekea Allah haki ya kumnyenyekea, wanamchelea Allah haki ya kumchelea kabisa. Kwa hiyo inna Allah, kwa hakika Allah azizu, Allah ni mshindi, tena ghafur, Allah ni msamehevu mno. Tumeona namna itikafu ilivyotolewa fadhila zake, na tumeona namna ya maadili yalivyo, na tumeona magonjwa ya nyoyo. Kwa hiyo yote haya imeonekana yanahitajia ilmu. Pasipo na ilmu imeonekana bado hatujapiga hatua katika haya. Sasa watukufu wa Kiislamu, ili maadili yatengenee, basi lazima ionekane elimu tumeipa kipaumbele, ionekane sisi wazazi ndio wa kwanza ambao tumeipa kipaumbele elimu, na ndo ndipo watoto wetu, vizazi vyetu navyo suala hili la elimu wataliangalia, kulipa kipaumbele la elimu. Lakini pasipo na sisi wenyewe kunyoka, kuwa mstari wa mbele, basi na watoto wetu wote itaonekana hawatojisogeza katika hilo. Watukufu wa Kiislamu, hivi ndivyo Subhanahu wa Ta'ala anavyotutaka. Hatuwezi tukatengeneza maadili tukenda sambamba na maadili pasipo na kuwa tayari kujichukulia elimu sisi wenyewe, na ikionekana hatuko tayari kujichukulia elimu sisi wenyewe, na vizazi vyetu navyo vitakwenda katika hali hiyo hiyo. Sasa hapo hatutoyapata maadili hivyo inavyotarajiwa. Subhanahu wa Ta'ala anatuambia pia ndani ya Qur'an, amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Subhana anatuelekeza aman huwa qanitun ana al-laili, eti yule ambaye anamnyenyekea Allah nyakati za usiku, tena sajida walhali anasujudu, wa qaima, na huku akisimama kikweli kweli kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kumcha Allah. Tena wayahdharu al-akhirata, na anajihadharisha na adhabu ya akhira. Wayarju rahmata rabbih, na anataraji rehma za Mola wake mlezi. Hivi ndo kweli ionekane aliye kafiri ni mbora? Subhanahu wa ta'ala alipoanzia maneno haya, imeonekana kuna maneno yametangulia yamefichika, si kikawaida kuonekana kwake. Wataalamu wanatuambia kuna jumla za maneno zimeondoshwa katika al-ijazul hadfi, maneno yaliyoondoka kwa kuyakadiria kwa lugha yetu ya Kiswahili. Hivi kweli aliye kafiri, aliyekataa mafundisho yatokao kwenye kitabu na suna, hivi kweli awe ni mbora au yule ambaye anamnyenyekea Allah nyakati za usiku walihali ni mwenye kusujudu, na huku akisimama kikweli kweli, na huku akiogopa adhabu za Allah, na huku akitaraji tena rehema za Allah? Allah sasa akaja akatiririka, na hapo ndipo panapo pengele linalohusiana na mada yetu. Akaambiwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anaambiwa qul, sema ewe Muhammadi, hal yastawi alladhina ya'lamuna, Hivi kweli wanalingana wale ambao wanaelewa, walladhina la ya'lamun, na wale ambao hawaelewi? Na mabwana, wakati mwingine inaweza ikaja istifahamu ikaonekana kama vile imekuja kwa namna ya istifahamu, lakini imeonekana kuna kataliwa. Kwa hiyo hawalingani wale ambao wanaelewa na wale ambao hawaelewi, hawalingani, ni tofauti kabisa. Hilo ni tofauti. Wanaoelewa lazima watafahamika kama ni hawa ndio ambao waelewa, na waliokuwa siwaelewa lazima wajulikane kwa sababu ya matendo yao na tabia zao. Waelewa mara nyingi wanatofautika na wale ambao si waelewa, na hapo ndo tutapopata maadili yaliyo makini na vizazi vyetu ndo vitakapoongoka. Lakini pasipo na suala la elimu kulipa kipaumbele, maadili hatutoyaona kunyooka kwake. Watukufu wa Kiislamu, tukiwa tunatiririka na mada yetu inahusiana na elimu na fadhila zinazopatikana kuhusiana na elimu na wanawavyuoni wakoje mabwana. Sasa Subhana anasema innama yatadhakaru ulul albabe, kwa hakika si vinginevyo jamani, wanaowaidhika ni wale wenye akili. Ni kina nani? Alulamau, ndio ambao wanawaidhika, ndio ambao wanatiririka na maadili yaliyo makini, yaliyo mema, wanawavyuoni kabisa. Sasa tumewakosa wana wa vioni, tahamaki kwa kila upuzi unaoletwa na makafiri, sisi tuko mbele kuupokea na tuko mbele kuuiga na tuko mbele kuuendeleza, kwa sababu tumekosa chombo kikuu cha elimu. Tutapata wapi maadili mema wakati elimu haiko mbele? Wataongoka wapi watoto wetu wakati elimu haiko mbele? Mabwana, ukweli ulivyo, Wazanzibari hivi sasa tuko nyang'a nyang'a katika suala la elimu. Huo ndio ukweli ulivyo. Lakini niwaambie na niwaambie hasa Wamatemwe hasa hatuko katika suala la elimu, Wamatemwe. Na hili mabwana tumelifanyia hasu baada ya amu. Wazanzibari tumekuwa nyuma kielimu, lakini haswa na Wamatemwe tumekuwa nyuma kielimu. Sasa acha tujitibu kwanza kuhusiana na hili. Watukufu wa Kiislamu, hivi ndivyo Subhanahu wa Ta'ala anavyotuelekeza. Al-Imamu Shafi'i, Mwenyezi Mungu amrehemu, anatuelekeza ifuatavyo: raaitu al-ilma sahibuhu karim walau waladatihu aba'u lu'am walaysa yazalu yarfa'uhu ila an yu'azzima amrahu alqawmu alkiram wayatba'unahu fi kulli hal kara'i llani tatba'uhu sawam falaula alilmu ma sa'adat ar-rijal wala arifa alhalala wala alharam. Alimamu Shafi'i anatuelekeza. Alimamu Shafi'i, Mwenyezi Mungu amrehemu, analizungumzia suala la ilmu na yule mwenye ilmu, ambayo fadhila daraja ya mwenye ilmu ikoje. Raaitu lilma, nimeiona ilmu kabisa kimawazo na fikra, nimeona ilmu sahibuhu karim, sahibu wa elimu ni mheshimiwa, mwenye elimu kabisa ni mtu mheshimiwa, ni mtu mtukufu kabisa, ana daraja la juu. Tena walau waladatihu abau luam, hata kama wamemzaa mababa waliokuwa makhabith, ni waovu, wabaya, wachafu, wana hulka mbaya, pamoja na hivyo, kwa sababu ya elimu, basi atatukuka, atakuwa mheshimiwa vyovyote alivyo.
Vyovyote alivyo atakuwa ni mheshimiwa kabisa. Alimamu Shafii akatiririka akasema, walaisa yazalu yarfauhu, tena haliachi kabisa, hawaachi kabisa. Wala yazalu, haiachi ilmu, yarfauhu, inamwenua daraja. Ilmu haiachi kumwacha sahibu wake, yarfauhu, inamwenua daraja, ila an yuadhima amrahu, hadi pale ambapo walitukuze jambo lake la ilmu, alqaumu alkiramu, watu waheshimiwa wakubwa wa dunia watalikirimu jambo lake, watalitukuza jambo lake, wataliadhimisha jambo lake, kwa sababu kashika kitu adhim ambayo ni ilmu. Imeonekana wazi Alimamu Shafii anavyotiririka, imeonekana wazi Waislamu hatuheshimiki, si watu wa kuheshimika. Waislamu imeonekana ni watu wa ovyo. Waislamu imeonekana ni watu ambao wa kufanyiwa lolote. Waislamu ambao imeonekana hatuna mabadiliko wala hatuna tofauti na wale ambao si Waislamu, kwa sababu tumeacha elimu. Tumeacha elimu Waislamu. Na ndiyo Imam na Alimamu Shafii anatiririka kusema wayatbaunahu fi kulli hal, kwa hiyo wanamfuata kwa kila wakati, kwa kila muda, kwa kila anapokwenda, kwa kila anapotembea. Waheshimiwa wanamfuata, wanakuwa naye pamoja kila mahala, kila wakati, kila muda, kila endapo, kila anapowepo. Kwa hiyo wanamfuata hata kama amezaliwa na watu ambao hawana sifa, kwa vile kachukua chombo kikuu cha elimu, waheshimiwa watagwisha magoti. Tena karai llani, ni mfano wa mchungaji wa kondoo na mbuzi, na ni mfano wa yule ambaye anachunga ngamia. Tena tatibauhu sawam, wanamfuata wanyama. Alimamu Shafii utaonelea kaleta tashbihi kwa mtazamo wa mawazo, ni tashbihi mbaya, eti wale ambao wanamfuata mwana wa chuoni ionekane ni mfano wa ng'ombe na mbuzi na wanyama wengineo. Hamna. Anakusudia Alimamu Shafii kuibainisha daraja ya mwana wa chuoni na kubainisha elimu namna inavyomweka mtu katika nafasi yake kabisa. Alimamu Shafii anatiririka kwa kusema walau falaula alilmu, basi ingelikuwa si elimu kuwepo jamani, na kufahamika kikweli kweli na kujulikana hasa, masaadati rijal, wasingelipata ubwana wana wa kiume, viumbe tusingelipata ubwana na tusingeliheshimika viumbe. Wakati wa zama zake analizungumzia hili, wakati ambapo watu wameshajihika na kuitafuta elimu. Lakini tuangalie wakati tulionao, mabwana, hili halipo, na ndiyo maana sasa hivi hakuna ubwana tena, hakuna utukufu tena, Waislamu hatuheshimiki tena kabisa, hatuna tofauti na waliokuwa si Waislamu. Wala arifa alhalala walharam, wasingeli ijua halali na haramu iko wapi. Lakini kwa elimu wakati ipo na elimu inasomeshwa na wamejichukulia elimu, ndio wamepata ubwana. Sasa maneno haya Alimamu Shafii tuwarejeshe dhidduhu, kinyume chake sasa, ili tuipate picha. Wakati ule elimu ina thamani na wanawavyuoni wanathaminika. Sasa hivi tuilete dhidduhu, kinyume chake, tuipate picha ilivyo. Sasa hivi Kuna nani anaifahamu thamani ya mwana wa chuoni? Kuna nani hivi sasa anaithamini ilmu? Kuna nani anayemfuatilia mwana wa chuoni kwenda kugusa magoti kwa ajili ya kuchukua elimu? Kuna nani sasa? Tujiulize, kuna nani? Tujiulize, kuna nani? Mabwana watafutaji wa elimu kwa Matemwe yetu hii, mabwana wanahesabika. Aza Kiwengwa, wangapi wanaofuatilia elimu? Watafute kifikra, watafute kimawazo, wangapi? Achilia mbali watoto, sisi ikiwa ndio walezi, ikiwa ndio wasimamizi wa watoto, tafuta, piga picha, wangapi Kiwengwa wanaotafuta elimu. Achana na huko, sogea kaskazini pale mchangani, watafute wangapi wanaotafuta elimu. Achana na huko, rudi Kilima Juu mpaka hapa, wangapi wanaotafuta elimu. Lakini achana na hapa, sogea Tundangaa ndogo na kubwa, wangapi wanaotafuta elimu. Lakini sogea kaskazini Matemwe Kigomani, wangapi ambao wanatafuta elimu. Sogea Mbutende mpaka Kijini, wangapi wanaotafuta elimu. Sogea Kambi, sogea Mikuni, sogea Mfurumatonga, sogea Kachongo, wangapi? Halafu yake tunajilaumu, maadili, maadili yatanyoka wapi? Maadili sisi wenyewe tumeacha kitu adhimu ambacho kitatunyosha kwenye maadili, elimu. Tunasema watoto wetu sasa hivi wametushinda. Wapi? Tumepoteza mwelekeo sisi wazazi. Darasa mabana, mashekhe wanazisomesha darasa, lakini nakwambieni wallahi thumma wallahi, kama utasogea madarasani utawakuta watu watatu mpaka wanne. Jamani, si mtihani huu? Imeonekana wanawavyuoni tunaona ni watu wa kawaida, lakini wallahi nakwambieni wanawavyuoni sio watu wa kawaida kama hivyo mnavyowafikiria. Na ndiyo maana Al-Imamu Shafi'i katika maneno yake haya, namna anavyotuambia wakati wa zama zake analolifahamu yeye, anatuambia walaisa yazalu yarfauhu, wala haiachi elimu inamtukuza yule msomaji wake, ila an yuadhima amrahu alqaumul kiramu, mpaka watu waheshimiwa walitukuze jambo lake. Anawafahamu watu ima wafuasi wa zama zake. Wako wapi sasa hivi wanaolitukuza jambo la mwanawachuoni? Wako wapi wanaomuheshimu wanawachuoni kinyume chake? Sasa hapa ndo tunaipata picha, tuko ovyo kabisa wakati tulionao. Halafu yake tutirike watibaunahu, na wanamfuata fi kulli hali, kila wakati. Kuna nani anayeshida na haja ya mwana wa chuoni? Kila mmoja shekhe. Tunawafuatilia wanavyuoni wetu waliobakia, tunawafuatilia, tunakwenda kugusa magoti. Wangapi tujihesabu humu darasa zinasomeshwa hapa? Mashekhe wenyeji, hapana darasa hapa eh? Watu wangapi wanahudhuria hapa? Tusemeni ukweli, wangapi wanaohudhuria hapa? Ikiwa ni wachache, mji kama huu tunafanya nini Waislamu? Hatufanyi haki, hatuwafanyi haki wana wa vioni kabisa, na vizazi vyetu hatuvifanyi haki. Tukipoteza mwelekeo na vizazi vinapoteza mwelekeo. Tukajichukulia elimu za aina tofauti, na vizazi vyetu vitachukua elimu kutoka kwetu, vitaimarika. Lakini vizazi vyetu hatuifanyii haki kwa sababu hatuko tayari kujichukulia elimu, si vinginevyo mabwana. Kwa hiyo Al-Imamu Shafi'i, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema ilmi ma'i haithuma kuntu yanfa'uni qalbi wi'a'un lahu la batinu sunduqu in kuntu fi baiti kana liilmu fihi ma'i au kuntu fi suqi kana liilmu fi suqi. Al-Imamu Shafi'i anatuambia tena, anatuambia ifuatavyo mabwana, anatuambia ilmi ma'i, jamani, elimu yangu ipo pamoja na mimi. Ilmi ma'i, elimu yangu iko pamoja na mimi. Haithuma kuntu yanfauni, popote nitakapowepo inanipatia manufaa. Popote nitakapowepo inanipatia manufaa elimu yangu. Qalbi wi'au lahu, moyo wangu ndiyo kipakiti chake, ndiyo kiboksi chake, ndiyo hifadhi yake. La batini sunduku, wala anasema haiko ndani ya sanduku. Elimu haiko ndani ya sanduku. Anasema elimu iko ndani ya kipakiti cha moyo wangu, imehifadhika, popote ninapokwenda inanipatia manufaa. Anasema in kuntu fil baiti, nikiwa nyumbani. Kwa hiyo kana liilmu fihi mai, inawepo elimu ndani ya nyumba pamoja na mimi. Au kuntu fi suqi, au nikiwa sokoni, kana liilmu fi suqi, kwa itawepo ilmu sokoni. Mabana, huyo ndiye Alimamu Shafii anatuambia. Anasema mabwana, elimu iko pamoja na mimi popote ninapowepo inanipatia manufaa, lakini moyo wangu ndiyo kipakiti, ndiyo kiboksi, ndiyo kihifadhi cha hiyo elimu. Kwa hiyo elimu haiko kwenye sanduku wala haiko ndani ya sanduku. Anasema nitakapowepo nyumbani, kwa elimu itawepo nyumbani pamoja na mimi, lakini nitakapowepo sokoni, elimu itakuwepo sokoni pamoja na mimi. Sasa kama wewe ni muelewa, kajichukulie elimu. Wanawavuoni tunawaachia wanazurura, wanawasubiri wanafunzi wasomeshe. Wanafunzi wako wapi? Na naamu, wakiondoka wana wa vioni hakuna elimu tena, kwa sababu elimu iko pamoja na mwana wa chuoni. Lakini kwa nini Alimamu Shafii aliseme hilo kabisa? Mnafikiria kayazungumza tu hayo? Alimamu Shafii hakuyazungumza tu hayo, kuna mantiki ya kuyazungumza hayo mabwana. Hebu turudi sasa kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anatuambiaje kabisa katika pokezi ambalo la Abdullahi tena Bwana Amri ibn al-As, mtoto wa al-As, Bwana Abdallah tena mtoto wa Amri mtoto wa al-As, anasema ifuatavyo: Sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, siku na moja nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema ifuatavyo, anasema inna Allaha la yaqbidu ilma, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema haiondoi elimu. La yaqbidu ilma intizaa, haiondoi elimu kabisa kwa kuing'oa, ima kwa kuivua kama vile inavyovuliwa nguo. Yantaziruhu, namna anavyoivua, minan nasi, kwa viumbe, yani kwa watu. Walakin yaqbidu lilma biqabdi lulamai, Allah kamwe anaivua elimu lakini kwa kuwaondoa wana wa vyuoni, yani kwa kufa wana wa vyuoni ndo Allah anaiondoa elimu.
Kabisa. Allah anaiondoa elimu. Tena itafika wakati hata idha lam yubqi alima, ifike wakati Allah asije akambakisha mwana wa chuoni alimu wa aina yoyote. Iyo alima, mwana wa zuoni, alimu wa aina yoyote, itafika wakati Allah asimbakishe kabisa, awaondoe wote, kwa sababu imeonekana Waislamu tumeonesha uzembe kabisa. Wakati huo sasa, ittakhadha nnasu ruusan juhala, watatokezea watu watawaweka viongozi wajinga, viongozi waliokuwa si wawelewa. Mabana fasuilu, wataulizwa. Watakapoulizwa fafitau, watatoa fatawa bighairi ilmi, pasipo na ujuzi. Sasa hawa mabwana fadhalu, hao wenyewe watapotea, wa adhalu, na watawapoteza wengine. Na hili mabwana, wakati wa sasa tulionao limeshakuwa wazi, limeshadhihiri kabisa. Sasa Alimamu Shafii namna anavyotiririka, namna na maneno ya Nabii Muhammadi imeonekana sallallahu alaihi wasallam, bado hatujenda kombo. Sasa kwa nini Alimamu Shafii azungumzie nikiwa nyumbani elimu itakuwepo nyumbani pamoja na mimi, nikiwa sokoni elimu itakuwa sokoni pamoja na mimi? Akakuachilia wewe mwenyewe sasa upate kujaza hayo mapengele ambayo kakuachia, jumla ambazo kakuachia ujaze mwenyewe. Ina maana sasa ikiwa wewe ni mwenye elimu, ukiwa baharini na elimu itakuwa baharini, ukiwa shambani elimu itakuwa shambani. Ikiwa wewe kazi yako kuangalia chonjo za wazungu, nyuchi tupu hazina nguo za wazungu, elimu itakuwa huko. Vyovyote ulivyo, ikiwa wewe ni dereva wa gari, itaonekana elimu iko wapi? Iko garini. Ikiwa wewe uko ndani ya kaburi, na elimu itakuwa iko wapi? Iko ndani ya kaburi. Mabana, tusirudi wakati wa kina alimamu Shafii, alimamu Maliki, kina alimamu Hanaf, kina Ahmad ibn Hanbal, tusende huko kabisa, wala tusirudi kwa kina Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, Ibn Kathir, tusende huko. Tuje kwa hawa wanawachuoni wetu hasa ambao tumewafahamu na tumewaona na tumewasikia, na mpaka sasa klipu zao zipo na rikoda zao zipo. Hebu tuvute picha, baada ya kuondoka hawa wana wa vyuoni, hizi nafasi zao zimechukuliwa na nani? Tujiulize, vile vipindi vyao ambavyo wanaviendesha kupitia vyombo vya umma vimekamatwa na nani? Piga picha, vuta fikira, viko wapi vipindi vyao? Katokea nani miongoni mwa wanafunzi wao wakazikamata nafasi? Ukisikia kipindi kinaendeshwa eti kaacha majukumu yake shekhe, kaja kukikamata kipindi cha shekhe aliyeondoka, kaacha majukumu ya kwake, ilikuwa yeye abakie na majukumu yake, watokee wengine kuja kukamata nafasi ya shekhe aliyeondoka. Ikionekana anakuja shekhe kuyaacha majukumu yake kuendeleza nafasi ya shekhe aliyeondoka. Sasa hawa waliobakia na wao wakiondoka, anakamata nani nafasi hizi? Jiulize, anakamata nani nafasi hizi? Hakuna anayekamata kabisa. Ukweli ulivyo Wazanzibari hivi sasa, suala la elimu tumeliacha nyuma, na hasa wa Matemwe tumeliacha nyuma suala la elimu. Alimamu Shafi'i, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema kullama adabani daharu arani naqsun aqli Wa idha ma zidtu ilma zadani ilmun bijahli. Alimamu Shafii anasema ifuatavyo, mabwana: kullama adabani daharu, kila wakati zama zikiniadabisha mimi, kila miaka ikenda ikiniadabisha, nikipata mikiki ya aina tofauti, nikipata masala tofauti, nikipata changamoto za aina tofauti ambazo naulizwa mimi za kielimu na ambazo nakwenda nazo kimaisha na ulimwengu unavyotiririka, anasema arani naqsan aqili, zama zimenionyesha upungufu wa akili, bado mimi sijawa mtu. Pamoja na elimu aliyonayo, anasema bado sijawa mtu, ni mpungufu wa akili. Tazama mwana wa chuoni Alimamu Shafii. Mimi na wewe tukishasoma kidogo tayari tumeshavaa makoti ya ushehe. Mimi na wewe tukishasoma kidogo tumeshavaa makoti ya ushehe. Yeye bado anasema kwa kila zile changamoto zikimpitia na masala, anasema arani nakoswa akili, nyakati zama zimenionyesha upungufu wa akili, bado sijawa mtu, acha nitiririke niendelee na kuchukua elimu. Lakini pamoja na hivyo anasema wa idha ma zdadtu ilma, lakini kila wakati, kila mara, kila dakika nikizidisha elimu, imeonekana zadani ilmu bijahali, elimu inanizidisha ujinga, kuna mambo siyaelewi, nafsi yangu inanisuta, inaniambia ta piga hatua, bado hujafika wewe bwana Shafii. Sisi leo darasa hazina watu, walimu hawana watu, elimu zinazurura, wakiondoka wanavyuoni hakuna kitu. Huo ndio ukweli ulivyo kabisa, huo ndio ukweli ulivyo. Lakini kama hamjatosheka na hayo, muumini hasa ni kama muumini hatosheki na kheri kabisa. Muumini hatosheki katika masala ya kheri. Wengi tumesoma tukaacha habari za kujitafutia elimu, lakini anatuambia baba wa Khuduri, hadithi ambayo yatoka kwa baba wa Khuduri, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee kabisa, anasema an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hadithi itoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu ifuatavyo. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema lan yashbaha mu'minu, kwa hiyo hatoshiba muumini, hatotosheka muumini min khairin, ambalo la kheri lolote, hata yakuna muntahahu lijannata, mpaka iwe mwisho wake ni pepo. Muumini hatotosheka katika jambo lolote la kheri mpaka ionekane mwisho wake ni pepo kabisa. Na kwa nini tuseme hivyo? Nani na nani ambaye anahitaji pepo? Tunue vidole. Nani na nani ambaye anahitaji pepo? Nani nani ambaye anahitaji njia ya kwenda peponi? Tuna imani sote tunaitaka njia ya kwenda peponi, na sote tunaitaka pepo. Ni sawa bwana? Ni kweli? Sawa. Basi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tunaitaka njia kwenda peponi, tuonyeshane njia ya kwenda peponi mabwana. Anatuambia Nabii Muhammad katika pokezi la Aba Huraira, anatuambia anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, kwa hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu kasema mabwana ifuatavyo: man salaka tariqa yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqa ila aljanna. Man salaka tariqa, atakayepita njia, yaltamisu fihi ilma, anatafuta kupitia njia hiyo ambao anaopita ujuzi, sahala Allahu lahu, Mwenyezi Mungu atamsailishia mtu huyo bihi, kwa ujuzi huo anakwenda kutafuta tarika, kuipita njia ilal janna, kufika wapi bwana? Peponi kabisa.
Watukufu Islam, tumalizie na kwa hadithi moja kuhusiana na mada yetu ilivyo. Mabwana, mtoto wa Mas'udi, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, qal, kasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu yaqul, anasema ifuatavyo, anasema nadhara Allahu mraa sami'a minna shay'a faballaghahu kama sami'ahu faruba muballighi aw'a min sami'i. Anatuambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nadhara Allahu mraa, amnawirishe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mtu ambaye samia minna, kasikia kutoka kwetu shay'an, chochote. Kwa hiyo faballaghahu, akakifikisha kama sami'ahu, kama alivyokisikia. Faruba muballighi, anasema mara nyingi yule mfikishiwa au anakuwa ni mzingatiaji zaidi min samii, kulikoni yule msikilizaji. Na kwa nini tufungie mada yetu kwa hadithi hii? Ni kwa sababu wewe uliopo hapa ambaye ndiye msikilizaji unanisikiliza mimi, na huko unakokwenda unatakiwa umfikishie yule ambaye hayupo katika maeneo haya. Na sisi dua hili tutabaruku nalo kwa kusema nadhara Allahu lmuslimina sami'u minna shay'a faballaghuhu kama sami'uhu. Mwenyezi Mungu awanawirishe Waislamu tuliopo hapa na walipo katika maeneo mengineyo, ambao wamesikia kutoka kwetu chochote na wao wakakifikisha kama walivyokisikia. Jamani, kwa kumalizia mada yetu tuseme ya kwamba haya ni machache miongoni mwa mengi. Kwa hiyo tuyafanyeni kazi. Ikiwa kuna mtelezo wa kibinadamu, basi ni vyema kwa kila mwanadamu ni mkoseaji, lakini mbora wa mkoseaji ni yule ambaye anarudi kwa Allah. Niseme jamani, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.